Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Uongozi wa Manchester City unamtaka kocha wao Pep Guardiola ambaye mkataba wake unaisha mwaka 2025 kutoa uamuzi kama atasaini mkataba mpya kipindi cha Christmas. Klabu ya Leicester City imethibitisha usajili wa Oliver Skipp kutoka Tottenham kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya euro milioni 25. Na klabu ya Real Madrid ndio mabingwa wa kombe la UEFA Super Cup kwa mwaka 2024. Real Madrid ikishinda 2-0 dhidi ya Atalanta katika mchezo huo uliofanyika huko nchini Poland, ambapo ni kufungua pazia la shindano la UEFA Champions League msimu huu mpya 2024-25. Nao klabu ya Azam FC imetangaza kiungo wao Adolf Mtasingwa amesaini mkataba mpya wa miaka 2 unaomfanya aendelee kuitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2027. Klabu ya Manchester United imemsajili beki wa kati Matthijs de Ligt mwenye miaka 25 kutoka Bayern Munich kwa ada ya euro milioni 45 na ongezeko la euro milioni 5. Beki huyo wa kimataifa wa Uholanzi amesaini mkataba mpya mpaka Juni 2029. Baada ya kuichezea klabu ya Manchester City kwa mafanikio kwa misimu miwili, mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina Julian Alvarez mwenye miaka 24 amejiunga na klabu ya Atletico Madrid kwa dili la ada ya paundi milioni 82 kwa mkataba wa miaka 6. Na katika maboresho ya kanuni za ligi kuu TFF, shirikisho la soka la Tanzania, yalitangaza na bodi ya ligi kuu, mchezaji yoyote wa kigeni anayesajiliwa katika ligi kuu atalipiwa ada maalum ya shilingi milioni 8 ili usajili wake uweze kuthibitishwa na kuruhusiwa kucheza katika ligi hiyo. Awali ada hiyo ilikuwa ni shilingi milioni 4. Klabu ya ligi kuu inatakiwa kujumuisha wachezaji wasiopungua wawili katika timu zake za vijana kwenye orodha ya wachezaji 21 kwa ajili ya kila mchezo wa ligi kuu. Hii imetangazwa katika maboresho ya kanuni ya ligi kuu ya Tanzania chini ya TFF yaliyotangazwa na bodi ya ligi kuu. Katika maboresho ya kanuni za ligi zilizopo chini ya shirikisho la soka la Tanzania TFF yalitangazwa na bodi ya ligi kuu, klabu ambao wachezaji, viongozi, wanachama na mashabiki wake watajihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kama matusi, vurugu, vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina na vitendo vingine vyovyote visivyokuwa vya kimichezo kwenye viwanja vya michezo itatozwa faini ya shilingi milioni 5, ambapo kabla ya maboresho ilikuwa ni shilingi milioni 1. Endapo makosa hayo yatajirudia, faini itakuwa ni kati ya shilingi milioni 10 na shilingi milioni 20. Klabu ya Mtibwa Sugar iliyoshuka daraja kutoka ligi kuu ya Tanzania bara msimu uliopita wametangaza kocha wao wa zamani wa Coastal Union na Dodoma Jiji Miles Medo, raia wa Marekani, kuwa kocha wao mpya na ataifundisha timu hiyo kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Huku klabu ya Manchester City ndio mabingwa wa ngao ya jamii mwaka 2024 baada ya kutoka sare ya 1-1 na Manchester United kwenye zile dakika 90, hatimaye wakashinda kwa mikwaju ya penalti 7-6.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.